Sisi tumetengeneza dawa hii ambayo lengo kubwa la dawa hii ni kumpa nafuu mtu ambaye amepata maambukizi ya ugonjwa wa corona. Lakini si yule tu ambaye amepata maambukizi, hata yule ambaye hajapata maambukizi, kwa sababu hii dawa inalenga kuimarisha kinga ya mwili. Hii dawa inalenga kupunguza makali ya dalili au inatibu dalili za ule ugonjwa. Sasa utafiti ambao tunaanza au tumeshaanza utatueleza sasa kikamilifu, ikiwa na maana kutakuwa na takwimu au data za zilizokusanywa kisayansi kwa kufuata methodolojia ya ufanyaji tafiti za aina hii. Maana hili ni jaribio la tiba, tunaita clinical trial, ambayo itasema okay, kwa yule ambaye amepata nafuu, amepata nafuu kiasi gani, na nafuu kiasi gani tutapima kuangalia kabla hata hao hatujawaweka kwenye hii dawa, hawa ambao watakuwa wameandikishwa kushiriki kwenye hii utafiti, tutachukua vipimo vingi, na mojawapo ya vipimo tutakavyochukua ni kujua hali zao unaweza kusema status yao au hali yao kuhusiana na ugonjwa. Kwa hiyo watapimwa, na wakipimwa tutajua kama ni virusi wanavyo vya maambukizi ni kwa kiwango gani, ni vingi kiasi gani. Na anavyowekwa kwenye hii dawa ambayo tutawapa hii dawa kwa siku 21, tutakuja sasa kuwafuatilia kwa siku 28, kila siku 7 tutakuwa tunapima kuangalia virusi vinapungua au kutoweka kiasi gani mwilini. Katika siku ya 28 tutasema sasa tuna takwimu ya kutosha kuangalia sasa ufanisi wa hii tiba lishe au dawa lishe katika kumsaidia mgonjwa ambaye amepata maambukizi. Lakini kwa yule ambaye hana maambukizi, yule hatutamuingiza kwenye utafiti, ni mtu yuko nyumbani kwake anaendelea na shughuli zake, atumie, kwa sababu inaimarisha kinga ya mwili. Ni chakula hiki, hakuna kitu cha ajabu. Na kwa nini nasema ni chakula? Viambata ambavyo vimo kwenye hii dawa ni vitu vya kawaida kabisa. Tuna tangawizi humu, tuna kitunguu maji, nasema kile chekundu, na vitunguu vingi ninavyoviona madukani ni vitunguu vyekundu. Tuna kitunguu saumu au garlic kwa wale wengine wanaofahamu kwa jina hilo. Tuna limao, haya malimao ya kawaida, lakini pia tuna pilipili kichaa. Kuna watu wanauliza wanasema, kwa nini dawa ambayo tibalishe au dawa lishe ambayo mmetengeneza mmeweka pilipili? Pilipili na tangawizi zinaleta joto hapo kifuani hapo, na lile joto linasaidia kufungua zile njia za hewa, na njia za hewa zikifunguka, mtu ambaye kifua kilikuwa kinapana anapata nafuu. Kwa hiyo hiyo imelenga hapo. Kwa hiyo pilipili kichaa ni mojawapo ya viambata vya humu na ni muhimu iwepo kwa kufanya hii dawa ifanye ile kazi ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo utafiti upo, lakini kuna tafiti nyingine tunazoangalia mwenendo wa ugonjwa au epidemiolojia, kuangalia dalili za ugonjwa, kwa sababu kama tunavyofahamu sio watu wote wanaonyesha zile dalili mahususi ambazo zimetafsiriwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, tunaita standard case definition. Watu wamekuwa wakionyesha dalili nje ya zile ambazo zimeelezewa na zinaonekana ndio mtu akionyesha dalili hizo atakuwa na ugonjwa. Hapana, kuna watu wengine wamepata tatizo hili bila ya kuonyesha zile dalili ambazo tunasema ni typical symptoms. Kwa hiyo katika huo utafiti wetu tunaangalia pia hizo dalili. Lakini tuna pia utafiti unaoangalia tabia za watu, mienendo ya watu, desturi za watu kuhusiana na huu ugonjwa. Tunaita knowledge, attitudes and practices kuhusu huu ugonjwa. Huo utafiti unaendelea nao utatupa taarifa ya kuona haya maelekezo yote ambayo yanatolewa na wizara kuhusu huu ugonjwa yanafuatwa kiasi gani, na pale ambapo hayafuatwi ni kwa nini, ni au ule ujumbe unaotolewa uwekweje ili watu kufuata ule ujumbe, Kutii ule ujumbe au compliance kwenye ule ujumbe iwe kubwa. Kwa hiyo huo utafiti pia unaendelea. Na tuna utafiti mwingine unaoangalia usafi. Usafi kama ambavyo tumeona kusema hizi kampeni za kujikinga na huu ugonjwa zimekuwa na athari chanya kwenye tabia za watu kwenye usafi. Kila unakopita unakuta kuna ndoo ya maji, kuna sabuni, na watu wanashauriwa wanawe mikono kabisa vizuri kwa maji yanayotiririka. Na hiyo iko kila mahali, sokoni, madukani, kila mahali, mpaka majumbani kwa watu, kwenye geti. Unaingia kwenye geti la mtu unakuta ndoo. Sasa hii tabia haikuwepo mwanzo. Sasa tunasema hebu tuangalie hii tabia ambayo ni nzuri, kwa sababu itaondoa magonjwa mengi mengine kama magonjwa ya tumbo, kipindupindu na kadhalika. Hebu tuangalie watu ueneaji wa hii tabia nzuri hii kwa katika maisha ya watu hapa Dar es Salaam, na pia tumejumlisha na Zanzibar huo. Kwa kama unavyoona, alafu tuna mradi mwingine ambao unatumia mbinu za kihisabati, tunasema mathematical modeling. Najua ili uweze kusema nirekebishe mbinu zangu za kupambana na huu ugonjwa, nifanye hiki nifanye kile, ni pale ambapo una uwezo kimahesabu, kihisabati, mathematics, kutabiri mwenendo wa ugonjwa. Sasa ile modeling hiyo, katika huo utabiri huo, naweza kusema ikifika mwezi fulani hali itakuwa hivi, mwezi fulani hali itakuwa hivi. Kwa hiyo nianze kujipanga pengine kuachia hiki. Unaona Ulaya, Marekani na China na wapi wameanza kuruhusu wananchi waingie kwenye shughuli zao za kawaida za maisha, wakiendelea kujitahadhari, kuchukua tahadhari zote. Sasa kitu gani kimewawezesha waseme sasa wananchi tunadhani tufungulie sasa biashara, hata ndege pengine chache au njia chache za ndege ziwe ziende ziwe wazi, watu waanze kusafiri? Ni kwa sababu wameweza kutabiri kwa uhakika, kwa kiwango kikubwa cha uhakika mwenendo wa ugonjwa. Na sisi tupo tuna hilo zoezi pia la kufanya utafiti huo. Kwa hiyo kama ambavyo